Tumeshinda vyema ingawaji yale ambayo yamekumba nchi na hata eneo letu lote hili la Afrika Mashariki ni ngumu na machungu haya, lakini twashukuru Mungu kwa yote. Unanisikia?
Sana.
Naam.
Ninajua mmefanya kazi kwa ukaribu na nitakupa nafasi hii ndani ya runinga hii ya TV47 umwomboleze Raila Odinga kwa njia ambayo wewe unajua.
Asante, nakushukuru sana. Ilinibidi mimi nikatilia mbali safari yangu ambayo nilikuwa nimeanza ziara huko Uingereza nilipopata habari siku ya Jumatano mapema asubuhi kwamba ndugu Raila alikuwa ametuacha. Kwa hivyo historia yangu na ndugu Raila ni ndefu kidogo, kwa hivyo siwezi kwa wakati huu nikayasimulia yote, lakini kwa sasa mimi naomba tu kwamba tuwe na utulivu kama nchi, tumuenzi huyu ndugu. Saa nilituma taarifa kwa Mama Ida na watoto wake Rosemary, Junior, Winnie, nikaambia kwamba zote wao na subira na Mungu ako pamoja nao. Na nashukuru kwamba niliwahi kufika uwanjani jana, ilikuwa imewasili mapema sana. Na wakati huu basi tukijiandaa kumsindikiza huyo ndugu, kwangu mimi ni jambo ambalo lina huzuni, leta huzuni mkubwa sana, kwa sababu Watanzania ndio nakumbuka wakati Mama Suluhu alikuja kujaribu kushikamana na sisi na upande mara tu baada ya uchaguzi wa 2022 alitoka Dar es Salaam, walikuwa Raila wakutane na Ruto upande wa Mlima Kenya kule. Tulikuwa maendeleo yalikuwa maandamano wakati wa 2023 yalikuwa makali mno, na tulikuwa tunajiandaa kwenda Kamukunji siku hiyo, lakini Mama Suluhu akatoka, na wakati huo nakumbuka kulikuwa maandamano makali upande wa Mlolongo, watu wengi wakauawa, na kwa hivyo hawakukutana. Watanzania walilalamikia Mama Suluhu, wakasema huyu mama rais ameondoka Dar es Salaam bila taarifa. Kwa hivyo ni kama mimi nataka kulalamikia kwamba huyu ndugu alituacha bila taarifa, lakini yote ni ya Mungu na tunaomba kwamba Mungu amrehemu, na watu wengi wengi wanakumbuka kwamba wanamuita baba, lakini mimi ni ndugu. Tulikuwa tunaitana ndugu hasa wakati alipokuwa simu yake imevamiwa na vijana Gen Z in 2024 mpaka ikakwama, alinipa nambari nyingine nikasave jina lake kama Agwambo. Kwa hivyo ni ndugu ambaye mimi mwenyewe nitammiss sana, kwa sababu tumetoka safari ya mbali, safari kweli ya mbali. Tulikumbuka tulianza wakati wa Rainbow LDP. Wakati huo LDP ilikuwa yavuma sana na kina Kibaki na wenzake kina late Kijana Wamalwa, Charity Ngilu walikuwa na NAK, na ndipo basi wakati ule mzee Moi aliposema aliyekuwa naona atamrithi ni ndugu yetu Uhuru Kenyatta, na sisi tukaamua kwamba tutaungana na kina Kibaki. Wakati huo kila mahali tupoenda ilikuwa ni rainbow, rainbow, rainbow. Naweza kufananisha nyakati hizo na wakati huu ambapo kila mahali mtu anaenda ni one term. Hata nilifika Uingereza, walionilaki kule walikuwa wameandika katika caps zao anasema one term. Sasa ni wakati kama huo, lakini ndugu Raila huyu wakati huo tukajiandaa, tukawa kakamavu, tukavuta, kulikuwa mvuto mkubwa kabisa wakati wa uchaguzi ambao hata dunia nzima matokeo yake ya 2002 yalisema kwamba the most optimistic nation in the world ilikuwa ni Wakenya, kwa sababu demokrasia iliimarika wakati huo, na hatukukoma hapo, tukaendelea. Kumbuka nyakati za wakati ule wa katiba, Kilifi draft, tulikuwa tunaita Wako draft, tukapatiwa basi nchi ikapatiwa na kina Kivuitu matunda mawili, moja chungwa, nyingine ndizi. Sasa sisi wanachungwa tukajiunga, tukaangusha hiyo Kilifi draft, Kwa sababu ilikuwa muundo wa katiba ambao tulikuwa hatujafikiria wakati tulikuwa tunaungana na kina Kibaki. Kwa hivyo wakati huo basi ndio movement ya Oranges, the Orange Movement ikabuniwa. Kaenda mimi na Raila wangu huyo mpaka 2007, mambo yakawa magumu kidogo. Tukagawanya machungwa. Nilikuwa nikisema hatujui hata kugawa hii chungwa. Moja ikawa chungwa na nusu, ingine chungwa mzima. But the Orange Movement continued na of course kukawa na shida 2007, lakini 2013 tukakubaliana basi hakuna haja tena, hakuna haja. Tulikuwa tumeketi vizuri tukaelewana, kusema hatutaki, tunachotaka kabisa ni maslahi ya nchi hii, utangamano na demokrasia na uchumi kuimarika na kuwe na muundo mpya wa kiuchumi na wa kikatiba. Ndio basi 2013 tukaungana na ndugu yangu tukashinda, kama ambavyo nilikuwa nasema, lakini tukashinda, lakini hatukushinda. Mambo ndio hayo, mahakama kuu ndio hayo maneno. Kamwelezea ndugu yangu Raila, ingawaje hatukubaliani na uamuzi wa mahakama kuu, lakini hatuna budi kama viongozi wa nchi hii kukubaliana na uamuzi huo na tujiandae. Tukajiandaa tena 2017 tukarudi pale pale, mimi na ndugu Raila tukashinda tena tena, hatukushinda. Kwa hivyo ndio mimi nasema the president who never was. The president. Sasa kwa maoni yangu huyu ndugu ameingia ile ligi ya marais Afrika ambao walifanya kila juhudi kukomboa nchi zao, lakini wao wenyewe hakufika. Hivi majuzi ndugu, kwa mfano hapa South Sudan, rafiki yetu ambaye alilala Dr. John Garang Mabior, the father of that nation, hakufika. Aliona Mkanani ndio ile, lakini hakufika kule, hakuvuka mto Jordan. Hata upande wa DRC, kumbuka baba yake rais wa sasa hivi alikuwa anaitwa Etienne Tshisekedi, hakufika vile, lakini mtoto wake baadaye Felix sasa ndiye rais wa huko. Na vile vile naweza nikakumbuka mwanzilishi hilo taifa Patrice Lumumba ambaye aliuawa kinyama sana. Alikuwa kila mtu akitarajia kwamba Patrice Lumumba atakuwa ndiye kiongozi wa Democratic Republic of the Congo. Wakoloni wakamfanyia maajabu mabaya zaidi, kitu ambacho hatuwezi hata tukaelewa, kwa sababu mwisho aliweka mwili wake kwa acid. Patrice akawa kiongozi ambaye aliwapatia motisha wengi kabisa katika jumuiya la Afrika, lakini hakufaulu kuwa rais. Nakumbuka Chief Abiola wa huko Nigeria vile vile. Kwa hivyo huyu ndugu Raila amekuwa kabisa rais who didn't, who wasn't, but clearly the people's president, kama vile wenyewe pale Uhuru Park wakafanya hatari wakina kina Miguna Miguna wakati ule waka swear him in. Kwa hivyo lakini kwa upande ule mwingine huyu ni ndugu ambaye alikuwa anapenda urafiki. Mimi na yeye ni wanachama wa mashabiki wakubwa wa Arsenal Football Club. Alikuwa tukilemewa na maneno tuelekea mahali hapa kwa club, tunaketi tuangalia nani anacheza na Arsenal. Mashabiki hawa hawa. He was an amazing football commentator kama ambavyo tunajua, and he was also commentate political commentary ya siasa. Kumbuka wakati ule tukimenyana na wenzetu wapinzani, alikuwa kwa mfano anasema, "Hey, fulani Saitoti huyo akamwangusha huyu, huyu akachengwa, huyu ni offside." Kumbuka huyu ni ndugu ambaye Wakenya walifurahia sana sana. Alikuwa na kipawa maalum cha kuzungumza na pia kupeana mwelekeo. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimempoteza ndugu ambaye wengi jana tulisikia mtoto Winnie akisema wengi walimuita majina mengi, Jacom, wengine hivi, lakini hata Wakikuyu hapa alimuita Jamba wakati Kibaki aliposhinda 202, tuliposema Kibaki tosha, akawa Njamba, la Agwambo, Agwambo the Enigma, mambo mengi haya, lakini kwangu mimi alikuwa ndugu na tumetoka mbali sana, na ndio basi nikakatiza safari yangu kuhakikisha kwamba ninarudi nyumbani, ndio angalau nipate nafasi ya kumwaga kwa heshima inayostahili ndugu Raila.
Mkombozi, mkombozi wa kisiasa, na wakati huu ndio ukombozi kabisa. Wengine pengine naweza nikasema hivi, hii broad based government hii, Raila mwenyewe alijikuta aliniarifu mambo ambayo alikuwa akiendelea. Wale ndugu wanne walikuwa wamekubali kuingia kwa serikali, lakini yeye mwenyewe alikuwa anataka kuwe na national conference. Ndipo basi Azimio la Umoja One Kenya, sisi wenyewe tuketi tuamue ni kina nani watajiunga na hiyo serikali. Lakini alipoona kwamba pengine haiwezekani huyu mwingine Ruto akubali mambo haya, basi yeye akasema hao wanne experts waendelee na hiyo kazi. Yote wakati huo yote alikuwa wakati wote alikuwa anafikiria ni yapi ambayo atakuwa ya kimanufaa kwa nchi yetu. Ingawaje tulitofautiana wakati huo, mimi nikasema sijiungi na hii broad base. Najua kwamba alinielewa nilipokataa mambo hayo, na kila kuchao tulikuwa tunazungumza. Lakini for the last 10 days kabla aage dunia nilikuwa nampigia simpati. Hiyo ndio ilikuwa sasa, alafu nikapata hii maneno yametokea. Nakumbuka niliongea na President Uhuru Kenyatta akaniambia they are in touch, na amemweleza kwamba ako sawa, anajiandaa kurudi nyumbani. Naam.
Kwa hivyo mara yenu ya mwisho kuzungumza zilikuwa siku 10 kabla ya Raila Odinga kuondoka.
Unajua, nilikuwa nataka kumkaribisha kwa Delegates Congress ya Wiper Patriotic Front. Kama vile alikuwa amenialika kwa ile ingine ya kwenda ya I think ODM walikuwa wawe na Congress yao tarehe 24 mwezi huu. Na mimi nilikuwa nikiangalia na wakati huo nikaona sioni kama kwa manufaa mimi kwenda kwa kikao hicho, lakini hata hivyo haimaanishi kwamba kwa upande wangu mimi mwenyewe singemwalika. So nilikuwa namtafuta nimwalike aje Delegates Congress. Kumbuka ilikuwa tarehe 10 mwezi huu. Sikumpata, ndio pale nilikuwa nikiongea, nilipoangalia bendera ya Kenya pale nione meraruka raruka na nikazungumza juu ya swala hilo. Nimeona kwa mitandao watu wengi wakishangaa ni kwa nini Kalonzo aliuliza, kwa niliuliza mimi tu rhetorically, kwa nini umeweka bendera nusu mlingoti? Kwa hivyo ni pengine nilikuwa na hiyo missing him na kuona maybe there's something which is not right, because ukikaa na mtu kwa muda mrefu mnaweza kuwa mnahisi you can feel there's something in the air ambayo haiaminiki, haijulikani. So alale vyema huyu ndugu. Mungu amrehemu. Wakati wa tutaendeleza sisi manufaa kwa manufaa ya nchi yetu, yote ambayo alikuwa anayazingatia, ambayo pia vijana wetu, vijana wa Gen Z walijitokeza wazi na kusema lazima nchi iwe nchi ambayo inaongozwa kwa njia inayofaa, kwa uwazi, bila kugandamiza, bila wananchi wa Kenya kuwekwa kwa masubaru na kuuawa. Nakumbuka in 2000, 2023, Liz, pale Pipeline karibu ndugu huyu Raila angeuawa siku hiyo. Ni kama alikuwa amepanga amuue, kwa sababu tulikimbizwa kutoka Pipeline baada ya maandamano mpaka tukaelekea upande wa Karen kwa hoteli moja huko Arafa Utuju. Tulipotoka akaniambia, "John, nikuonyeshe kitu." Tulihesabu hadi risasi 10 ambavyo vilikuwa vimeelekezwa kwake, lakini fortunately gari yake ilikuwa armored. Hiyo tu ndio ilimsaidia. Wakati huo hatungekuwa na Raila, lakini mwenyewe alikuwa aogopi, aogopi na alikuwa ehe.
Wakati ambapo umemuunga mkono mara tatu mfululizo, wengi wa Wakenya wanashangaa mbona ulichukua msimamo huu na ni kipi ambacho uliona ndani ya Raila Odinga ambacho labda haukukiona kwa yeyote yule?
Ni ule msukumo na roho ya kupenda watu, kupenda nchi yake, kuwa mkakamavu, right? Nikaona mafikira yangu because we believed both of us in liberal, not only liberal democracy but social democracy. Hatukuwa sisi watu ambao wanaamini kukalia watu kuwaibia. Mimi kwa sababu upande huo Raila hakuwa mwizi, aha, na mimi mwenyewe bado tuko pamoja.
Tupo pamoja.
Asante. Alikuwa niona simu ingine inaingia. Kwa hivyo mafikira yake alikuwa sawa na mimi kuhakikisha kwamba nchi hii tunaiweka sawa, iwe ni nchi ya kuaminika, ni nchi ambayo haitawaliwi kimambavu, ni nchi ambayo katiba, ni nchi ambayo inatawaliwa kikatiba. Nakumbuka Raila alikuwa kabisa anaamini juu ya devolution. Sasa hivi zote tutaona devolution iko hatarini, iko hatarini kabisa. Ungatuzi, ungatuzi, ili kwamba mamlaka yafikie wananchi. Hakuwa anaamini kama alivyoongea jana askofu kwamba upatie watu waonge pesa, waweke pesa, ukisema unawafanyia empowerment. Alikuwa kila mtu apate haki yake ya kwa kufanya kazi kwa nchi ambayo anapenda. Kwa hivyo mafikira yangu na ndugu Raila ndio tukawa very close kwa wakati huo wote. Ehe. Of course bila shaka lazima kuna tofauti vile watu wawili walivyo, kwa sababu hatukuwa mapacha lakini tulikuwa sisi tumeamua. Nilikuwa nikimwambia ndugu Raila, tukiwa sisi pamoja, mimi na wewe, na that I believe to be so, hatuwezi kupoteza uchaguzi nchi hii because I knew wananchi watakuwa pamoja nasi, na kwa hivyo ilikuwa hiyo si siasa uaminifu, na kwamba mwongozo wetu ni ule ule kwamba nchi iwe ni nchi zingatifu ya sheria na nchi ambayo haina watu ambao wanaua wengine, na nchi ambayo wizi au hamna. Sasa yule askofu jana katika uwanja wa Nyayo, mimi nilijikuta nimesimama na kumshangilia wakati alishambulia looters. Akasema Raila hakuwa looter, watu kama hao. So haya mambo ndiyo mimi mwenyewe nazingatia, na bila shaka yoyote the struggle will continue. Tutajaribu vile tuwezavyo kuhakikisha nchi hii itakuwa sawa zaidi, hata nchi ya kujivunia mahali ameenda kulala ajue kwamba nchi tutajaribu tuilainishe.
Unasema Raila Odinga ni mtu ambaye alishinda mara nyingi japo hakutajwa kuwa mshindi wala kukuwa crowned as the president mwenye anastahili kuongoza taifa hili la Kenya. Mara ya mwisho kupoteza kwenu ilikuwa baada ya mahakama 2022. Na nikawa nikifikiria umeona Raila akipoteza na umemwona akiamka tena. Ni kipi ambacho kilikuwa kinampa nafasi ama nguvu ya kuamka tena? Maanake mlikuwa marafiki.
Nakumbuka 2017, ya mambo ya 2013, nakumbuka wakati wa CORD, imekuwa mimi, Raila na huyu ndugu mwingine Weta. Sisi tulikuwa tumepata pigo sana baada ya mahakama kutoa uamuzi wake ati tumechelewesha sijui documents za ushahidi wetu ambao ulikuwa overwhelming. Ehe, sasa wakatoa uamuzi. Kumbuka walitoa uamuzi kusema kwamba tutatoa kisha baadaye tutaandika our detailed ruling, lakini kwa sasa ni hii. Kulikuwa mambo ya ajabu. So tuliumia sana, tukaumia sana mpaka nakumbuka tu marafiki wengine wakasema, "Jameni, hebu tokeni tupelekee mahali fulani mkapumue." Kwa nakumbuka tulielekea huko South Africa, mahali huko kwa mbuga za kuhifadhi wanyama wa pori huko, tukakaa huko because hatukuvumilia, hatungeona vile tungeenda kwa kuapishwa, sherehe za kuapisha kina Uhuru na Ruto wakati huo. So I saw him when you suffer defeat ambayo unaona uamini ni defeat, na unaona mambo haya ni magumu kwa sababu raia wengi, na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinamuuma Raila sana, na hata mimi, watu ambao walikuwa wanategemea maisha yao ushindi wetu. Kwa naona ushindi tumenyang'anywa wao wenyewe, wengine hata wakati huu bado watu wanaumwa, watu wanaumwa 2017, 2017. Sisi wenyewe tunaweza angalau tukajikakamua na kusonga mbele, lakini tunajua watu wengi sana wameumia kwa hiyo hali ya kutokuwa na uchaguzi wa kuaminika kama ule wa 2002. Wakati ndugu Uhuru alishindwa na akasema, akakubali, akasema kwamba ndio ilifanya awe proper statesman huyu ndugu Uhuru Kenyatta. So kwa maombi yangu ni kwamba tukielekea mbele tuwe katika nchi ambayo kusema kweli uchaguzi utakuwa wa maana.
Sasa hivi kuna hali ya kutatanisha, hatujui hawa watu ambao wamewekwa kule ma IEBC commissioners ni watu sampuli gani, watu aina gani, lakini nadhani kuna msukumo kwa sema sasa hivi haswa vijana wakiongoza wakisema sasa safari hii hatutaki mambo ya wizi wa kura tena. That is why Raila was the president who never was. The president who never was. Na hilo basi, hiyo lazima iwe ni swala muhimu kabisa kwa vizazi vijavyo kufikiria hali ya demokrasia ilianza vipi na walikuwa vipi. Kwa hivyo ndugu, mimi namuita political liberator, na ndio tutasonga mbele kuhakikisha kwamba safari hii ni ukombozi, ukombozi ili kumwenzi ndugu Raila Amolo Odinga.
Okay. Ninachukua mapumziko ya dakika moja nipishe habari, nipishe matangazo, lakini usiondoke manake nina maswali mawili matatu kabla hatujamaliza.
Haya.